Qala, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yeye anasema, waqad istahala Rajabu, hakika umeandama mwezi mtukufu wa Rajabu. Ya Salmana, ewe Salmana, ma min mu'min wala mu'minatin yusalli fi hadhihi shahri 30 raka, hawi muumini wa kike au muumini wa kiume atakayeswali katika huu mwezi wa Rajab rakaa 30 za sunna. Sawa sawa, eh? Yakrau fi kulli rakaatin fatihatul kitabi, na akasoma kila rakaa fatihatul kitabi, suratul Fatiha. Wa qul huwallahu ahadu thalathatu marrati, na akasoma qul huwallahu ahadu mara tatu. Wa qul ya ayyuhal kafiruna thalathatu marrati, na akasoma qul ya ayyuhal kafiruna thalathatu marrati, mara tatu. Anasema illa, isipokuwa huyo muumini huyo, nahallahu anhu dhunubahu, Mwenyezi Mungu humfutia makosa yake yote. Faida hizo za mwezi wa Rajabu. Kuna miezi sisi tunaona kawaida, kumbe katika hii miezi ina utukufu wake na ina fadhila zake na ina ibada yake. Kwa hivyo mtu yoyote atakayeswali hizo sunna za rakaa 30 akafuata mlolongo huo, basi anafutiwa madhambi yake yote. Wa uta min ajri kaman swama shahra kullahu, na hupewa thawabu kana kwamba amefunga mwezi mzima. Wa kana minal musallina ila sanatin muqbilati, na anakuwa ni mwenye kuswali anawekwa kuwa ni mwenye kuswali kwa mwaka ujao, anakuwa ni miongoni mwa watu wenye kuswali kwa mwaka ujao. Warafa lahu kulli yaumi amala shahidin min shuhadail badri, na anapandishwa daraja yale matendo yake anapandishwa dawa. Rafa lahu kullu yaumi, na anapandishwa daraja huyo mtu kila siku amala, hayo matendo yake kama matendo ya watu walio mashahidi wa vita vya Badri. Wakataba lahu siyami kulli yaumi ibadatu sana, na anaandikiwa kila siku ni kana kwamba amefanya ibada ya sana ya mwaka. Sawa sawa, eh? Warafa lahu alfa darajati, na ananyunyuriwa daraja 1000. Fa in swama shahran kullahu, na akifunga mwezi mzima huo, wasalla hadhihi salati, na akaswali hiyo swala, anjahu Allahu minan nari, Mwenyezi Mungu humlinda na moto. Wa aujaba lahu aljanna, na ni wajibu kwake yeye kuingia peponi. Wa kana fi jiwari Allahi subhanahu, na anakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema akhbirni bidhalika Jibrilu alayhi salamu, amenifikishia habari mimi Jibrilu alayhi salatu wasalamu. Mtume anasema waqala, akasema ya Muhammad, Jibrilu alikuwa anamwambia Muhammad, ya Muhammad, hadhihi alamatu bainakum wa bainal munafiqina, hakika hii ni dalili ya kuonyesha muumini na mnafiki, na maana ni alama ya wanafiki. Lianna almunafiqina, hakika watu wanafiki, la yusalluna dhalika, wao hawatoswali hii swala sunna wala hawatofanya matendo mema katika huu mwezi wa Rajabu. Qala Salmana radhiyallahu anhu, akasema Salmana kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qultu ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni kaifa usalliha, nipe habari mimi namna gani ya kuswali, wa mata uswaliha, na wakati gani ambao wa kuswali katika wakati wa kuswali na swali wakati gani? Qala, akasema ya Salmana, yusalli fi awwalihi, ewe Salmana utaswali katika kumi la kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika miezi hii mitukufu tusidhulumu nafsi zetu, tukaendelea kufanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, wakati kuna vitu ambavyo ukivifanya unapata thawabu zilizokuwa kubwa kabisa. Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kuwakumbusha ndugu zangu, tunakumbushana sote kwa pamoja, tukumbuke maneno ya Saidina Ali radhiallahu anhu. Anasema Saidina Ali, ya man waladatika ummuka baqiya wannasu hawlaka yadhhakuna surura i'mal binafsika idha bakau fi yawmi mautika dhahikum masrura. Saidina Ali anasema aya man waladatika ummuka baqiya, ewe ambaye Amekuzaa mama yako hali ya kuwa unalia, mama yako amekuzaa hali ya kuwa unalia. Wannasu haulaka yadhahakuna surula, na watu pembezoni mwako yadhahakuna surula, wakicheka na kufurahi kule kupatikana kwako. I'mal binafsika, fanya matendo mema kwa ajili ya nafsi yako, kwa sababu idha bakau fi yaumi mautika, pindi watakapolia siku ambayo umekukuta umauti wako, siku ambayo umekufa, dhahikum masurura, basi na wewe unafurahi na kucheka kwa ajili ya yale mambo mema ambayo umeyafanya.